Mwenzio unakaa kwa nyumba. Sasa hivi unafanya nini? Mimi nataka hela yangu, mimi nataka hela yangu.
Landlord yenyewe kazi imekuwa ngumu.
Nataka hela yangu, nakupa siku wenyewe.
Tupo.
Hebu toka nje basi.
Jamani, oh, nani anataka kunifungulia mlango? Oh.
Nataka hela ya kodi. Mwite huyu mume wako kibana, nataka hela ya kodi sasa hivi, nataka hela ya kodi. Nishakuja kufunga mlango. Hebu ondokeni kama
Mume wangu ameondoka, ameenda kazini, hata kukutafutia hilo hela yenye unakuja kutupigia kelele.
yani anaondoka kila siku.
Ndio.
Ameondoka.
Si ndio?
Lakini wewe nao ameondoka lakini.
Ameondoka, humu ndani hakuna mtu.
Ah, sasa hela yangu ya kodi nitapataje jamii?
Sasa ni wewe utachagua hela yako ya kodi ama mimi mtoto wa watu hapa mpige.
Msemaje, labda sijasikia vizuri.
Yaani utachagua pesa ya kodi ama mimi mtoto wa watu hapa? Alafu ukumbuke ni mimi hapa.
Sasa nitakuchagua wewe. Sasa
Sasa itakuwa pesa ya kodi imeisha hivyo hivyo.
imeisha. Yaani mimi ukishafanya hivyo ushamaliza, mimi sitaki tena hela ya kodi. Naenda ndarudi miezi kama 2 baadaye.
Bora kule kubakisha, si unajua mume wangu lakini.
Ah, sinaelewa lakini ni enjoy na familia.
Mke wangu.
Mungu Baba ibariki familia. Bariki Mungu Baba hii familia wanapitia katika matatizo. Wabariki Mungu Baba wapate pesa.
Ah, hivi.
Wabariki Mungu Baba waweze kupata hela.
Hivi. We landlord, hivi siku gani ili mahubiri gani umetoa t-shirt?
Waweze kupata. Mungu Baba mbariki huyu. Bariki kijana yako, bariki Mungu Baba apate hela.
Eh.
Anapitia katika changamoto Mungu Baba.
Mke wangu, mke wangu. Mke wangu.
Baba musaidie, msaidie.
Subiri watuombee wewe, tumezidiwa na mikosi hapa.
Wewe unazuia maombi ya Mungu, zuia aenda chini Mungu Baba.
Hii ni maombi gani? Ah, hapana, mnaendelea kunizingua, mnanizingua.
Mungu mubariki, Mungu mubariki, Mungu mubariki.
Ah.
Bariki hii familia Mungu Baba, saidia Mungu Baba.
Bariki Yesu.
Bariki huyu ana imani, mwenzie atapona. Mungu Baba ibariki familia, ibariki familia Mungu Baba, ibariki iweze kuendelea.
Sema kimeumana.
Allah. Allah.